Counsels zake ni counsels ambazo zina bring the world kwenye maisha yako, na dunia ikija kwako haikai ikachuchumaa, yote inasimama inashangaa. He is a wonderful. He is a full of wonder. He is full of wonder. Wangapi wananielewa? He is a mighty God. Mighty God. Mighty God. Mighty God. Ataitwa mshauri wa ajabu. Ataitwa Mungu mwenye nguvu. Mshauri wa ajabu. Ataitwa Mungu mwenye nguvu. Twende jambo la tatu. Amen. Ataitwa Baba wa milele. Now, ninajaribu kukuonesha why Jesus came. What is the ministry of Jesus on the earth? Kwa mfano, maandiko yanasema Yesu akija ataitwa Baba wa milele. Baba maana yake ni chanzo. Baba maana yake nini? Chanzo, origin, maana yake source. Yesu akikaa ndani yako, chochote ambacho kinaanzishwa kinabeba eternal value. Kinabeba nini? Eternal value. Kinabeba thamani ya milele. Kinabeba uwezo wa kudumu. Unielewe vizuri. Yesu akija kwenye maisha yako, yeye anaitwa Baba wa milele. Anaitwa nani? Baba wa milele. Kama Yesu akikupa biashara yako, biashara yako hairuhusiwi kufa. Nyie mnanielewa ninachoongea? Kwa sababu aliyekaa ndani yako ana eternity. Eternity lives in him. Milele inaishi ndani yake. Na milele inakaa ndani yetu. Listen to me. Kama Yesu amekupa biashara, biashara yako hairuhusiwi kufa. Akikupa ndoa, ndoa hairuhusiwi kufa. That's why Christians marriage haziruhusiwi kufa. Kwa nini? Baba wa milele anakaa ndani yetu. Furaha anayokupa ni furaha ya milele. Umeelewa ninachoongea? Chochote anachokupa kina umilele ndani yake. Na ndio maana hakuna mtu anayeweza kutoa chochote cha mtu aliyeokoka, kwa sababu anayekaa ndani yake ni chanzo cha milele. Maana yake kama ameanzisha biashara, ameianzisha biashara ambayo watakuja kuimiliki mpaka vitukuu vyako. Anakupa mashamba ambayo hayo mashamba utajenga shule, utajenga everything there. Umeelewa ninachoongea? Mpaka wajukuu zako wanakuta mali zako. Nyie mnanielewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? Chochote ambacho Mungu ataanzisha na wewe popote ni cha milele. Anarudia tena, ni cha milele. Ndoa yako haitachukuliwa na mtu. Biashara yako haitaangushwa na mtu. Kazi yako haitaangushwa na mtu. Baba wa milele anakaa wapi? Ndani. Listen to me. Watu wanaimbaga tu hizi nyimbo. They don't know the meaning of the names. Maandiko yanasema jina lake ataitwa mshauri wa ajabu, ataitwa Mungu mwenye nguvu, ataitwa Baba wa milele. And huyu Baba wa milele anakaa ndani yetu. Biashara hazitakufa. Why? Baba wa milele anakaa ndani yetu. Nimeanzisha naye biashara. Biashara is not permitted to die. My marriage is not permitted to die. My children are not permitted to die. Nothing that will come on my hands that will die prematurely. Do you understand? Do you understand what I'm saying? Umeelewa ninachoongea? Kwa nini unaweza ukaambukiza uzima kwa mtu mgonjwa? Ni kwa sababu Baba wa milele anakaa ndani yako. Kwa hiyo chochote anachokianzisha kinakaa milele, kinakaa milele, kinakaa milele, kinakaa milele, kinakaa milele. Huduma, usifikiri kwamba World Shakers ukija miaka 50 ijayo utaikuta imekufa. Haifi. Haifi. Nasema tena nini? Haifi. Yeah. Ukiona kanisa kama kanisa limestawi la TAG, si lilianza? Lilianza, limeendelea, limekufa. Sio kwa sababu kimeanzishwa na mzungu, ila kwa sababu Yesu yuko ndani yake. Nyie mnanielewa ninachoongea? Kwa nini kanisa hili linaendelea kudumu? Because Jesus is in. Umeelewa? Kanisa Limetengenezwa kwenye mfumo wa kutokufa. Maandiko yanasema hata malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo kanisa lolote limejengwa kwenye misingi ambayo hakuna kuzimu, na nguvu ya kuzimu ni mauti. Kwa hiyo kama kuzimu haiwezi kuishinda kanisa, manake mauti haiwezi kulishinda kanisa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? So kuna mtu anaweza kafikiri, unajua kanisa kameanza. Hakuna kanisa linalokufa. Kama hajalianzisha Yesu labda. Ila kama alianzisha ni Yesu, no church can die. Hakuna, yani kanisa kama kanisa limepigwa vita toka enzi za Yesu. Limepigwa, kila linapopigwa vita ndio linaongezekaga. Kanisa la China limepigwaga vita, limepigwa vita mpaka sasa. Ni moja ya kanisa linalozidi kuongezeka kwa kasi duniani, kanisa la China. Mnaelewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? India juzi, waziri mkuu amehudhuria ibada ya Wakristo. Ameenda kwenye ibada ya Wakristo. Imagine nchi ambayo sio ya Kikristo, haiamini katika Yesu, haiamini katika wokovu, na Wahindu wale. Nao waziri mkuu ameenda, na ni mtu mwenye ushawishi kisiasa kwenye taifa. Nyie mnanielewa ninachoongea? Anaitwa nani? Baba wa milele. Chochote anachoanzisha kinakaaga milele. Biashara yako haitakufa kwa sababu ya watu wanataka ife. Kazi yako haitakufa kwa sababu watu wanataka ife. Ndoa yako haitakufa kwa sababu watu wanataka ife. Sio kwa sababu unajua, nakwambia tutaona kama utafika mbali, tutaona kama utafika mbali, utakuona tunaenda mbali na utabaki nyuma na tuangalia tunaenda mbali. That's all. Sometimes hautakiwi kuwa bothered na nini wanasema watu. Hautakiwi kuwa bothered nini wanaongea watu. Be bothered with your vision. Be bothered wapi unaelekea. Be bothered kwamba nitafika pale lini. Be bothered kwamba pale ayaya, I want to get there, I want to get there, I want to get there. Ha, unajua nyumbani kwetu hakunaga mtu mwenye kwani wewe unaishi nyumbani kwenu? Wewe kama wewe unataka uende wapi? Ndani yangu kuna baba wa milele. Kama baba yako alishakufa, achana naye. Unajua mimi baba yangu alishakufa, maisha yangu sijui yataendaje. You have eternal father. Umeelewa ninachoongea? Baba wa milele yuko wapi? Kwa imagine nina kila kitu ninachokihitaji from this father. Wangapi wameelewa ninachoongea? Siku ya leo ujue kabisa chochote alichokupa Mungu hakitakufa. Narudia tena, chochote alichokupa Mungu hakitakufa. Ndoa yako ambayo utaenda kuifunga mwakani haitakufa. Harusi yako ambayo utaenda kusherekea mwakani, tutasherekea na itakuwa ndoa ya mfano katika jina la Yesu aliye hai. Kampuni ambayo unaenda kuianzisha mwakani, kwa sababu Baba wa milele anaishi, hiyo kampuni yako itadumu. Nasema hiyo kampuni yako itadumu. Nasema hiyo biashara yako itadumu. Nasema hiyo biashara yako itadumu. Chochote utakachokianza mikononi mwako, hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kukiua katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema mimi nina mshauri wa ajabu. Sema mimi nina mshauri wa ajabu. Sema mimi nina Mungu mwenye nguvu. Sema mimi nina Mungu mwenye nguvu. Kama mshauri wa ajabu amenishauri, nimeanza kampuni, na kampuni mara baada ya kuanza, hii kampuni italindwa na Mungu mwenyewe. Come on, italindwa na Mungu mwenyewe. Mara baada ya kulindwa na Mungu mwenye nguvu, hii kampuni haitakufa kwa sababu Baba wa milele anakaa ndani ya kampuni yangu. Paza amen. Haujaelewa? Nasema paza amen. Paza haleluya. Hey, hey. Kama Yesu ndiye aliyeanzisha, yeye ndiye ambaye atakaa mpaka wajukuu zako wakute kampuni yako, wakute biashara yako, waikute ndoa yako. Nasema watoto wako hautawalea kama single mother, hautawalea kama single father. Utaolewa vizuri, utakaa na ndoa nzuri mpaka Yesu ajapo. Sasa mpaka kifo kikutenganishe, kutenganishe uende wapi? Mke wangu ataolewa na nani? Nasema hivi mpaka Yesu. Ukifa kirahisi ni wewe. Nilikuwa namsikiliza Kenneth Copeland jana. Akasema I have covenant with God.
That I will never die mpaka miaka 120. Imagine mtu ana confidence ya kuongea nitaishi miaka 120. Nina agano hili na Mungu. Sio kwa sababu ya kula vizuri, anasema nina agano. Sio kwa sababu kuna kipindi huyu mtu alishawahi kutoa ndege almost kama 24. This man ambaye anaitwa huyu Kenneth Copeland alitoa kama sadaka. Alitoa nini? Sio alitoa shilingi 10, shilingi 100, nasema hivi, sio 24,000, sio bilioni 24. Nasema alitoa ndege. This man no, ana confidence. I have confidence and I have covenant with God that I will live 120 years. I have this. Na amekuwa consistently ana declare, ana declare, ana declare consistently. These people, watu wanaomuelewa Mungu. Hallelujah. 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 Sasa mkisikiaga mababa wa imani, sijui mnataka mababa gani? Ndio hawa sasa. Watu ambao wanaamini vitu ambavyo anajidai yeye ndo ana Mungu. Yaani usipoambiwa unajidai kama una Mungu, wewe una Mungu. Ataitwa nani? Baba wa milele. Jambo la nne, atakuwa anaitwa nani? Mshauri wa tano. La kwanza mshauri wa ajabu, la pili Mungu mwenye nguvu, la tatu Baba wa milele, la nne mfalme wa amani. Katika umilele wa biashara yako kutajaa amani. Katika umilele wa ndoa yako kutajaa amani. Katika umilele wa huduma yako kutajaa amani. Imagine kama Mungu aliweza kufanya utawala wa Suleiman miaka yake yote hakuna vita. Hakuna vita. God. Maana yake una uwezo wa kufanya biashara na uka excel because the King of Peace is in your life. Na uelewe wazi, Yesu huyu aliyezaliwa anaitwa mfalme wa amani, alizaliwa duniani. Yaani haya majina yake ni majina yanayoitwa duniani. Maana yake nini? Uwezo wake wa kufanya kazi ni katika dunia. Na ndio maana maandiko yanasema kwa ajili yetu. Alafu anasema kwa ajili yetu ataitwa mfalme wa amani. Kwa ajili yetu. So he will not be called a king of peace for his own sake, but for our sake. Do you understand what I'm saying? Maana yake you are not permitted to walk in sorrow in life. You are not permitted to walk in frustration in life. Sema siruhusiwi kutembea katika hali ya kuchanganyikiwa. Sema siruhusiwi kutembea katika hali ya machozi na huzuni. Kwa sababu aliyezaliwa ni mfalme wangu na ni mfalme wa amani. Ninakuombea leo katika jina la Yesu, mfalme wa amani aende kwenye kazi yako. Nasema mfalme wa amani aende kwenye ndoa yako. Nasema mfalme wa amani aende kwenye biashara yako. Kwenye kila eneo la maisha yako ambalo limekosa amani, let the King of Peace reign from today in the name of Jesus. Jambo lolote ambalo limekuwa likikuletea frustration, ninakuombea leo mfalme wa amani aende na wewe. Nasema mfalme wa amani aende na wewe. Mfalme wa amani aende na kazi yako. Nasema mfalme wa amani aende na ndoa yako. Nasema mfalme wa amani aende na maisha yako. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Pokea katika jina la Yesu aliye hai. Ataitwa mfalme wa amani. So akija kwenye maisha yangu, kazi yake kubwa ni kuhakikisha niko na amani. Absence of doubt. Peace is absence of doubt, absence of fear. Amani ni kukosekana kwa mashaka, ni kuwa na imani. So yeye aliyezaliwa ni mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani yake hayatakuwa na mwisho kamwe. Kama mahali ambapo yeye atakuwepo patakuwa na amani milele, na maisha yako yatakuwa na amani milele. Ninakuombea leo, popote utakapokuwa, mkoa wowote utakapokuwa, amani itakuwa kwako. Nasema amani itakuwa kwako.
Kwenye ofisi amani itakuwa kwako. Yeyote atakayekuwa anapigana na amani yako ataanguka yeye. Yeyote atakayekuwa anapigana na furaha yako ataanguka yeye. Yeyote ambaye atakuwa na tempa na furaha yako kwa magonjwa, nasema kuanzia leo atalia yeye katika jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema maongeo na enzi yake yatakuwa ni amani. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa hata milele. Maandiko yanamalizia anasema wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda haya. Maandiko yanamalizia anasemaje? The zeal of the Lord Almighty will accomplish this. Maana yake kuna vitu Mungu anafanya kwa sababu anatupenda, ana wivu na sisi. Unajua maandiko yanasema wivu wa Bwana sio wivu wa Bwana kwa ajili yake mwenyewe, wivu wa Bwana kwa ajili ya malaika, no, ni wivu wa Bwana kwa ajili yetu. So maandiko yanasema Mungu atafanya haya, atahakikisha haya mambo yamekuwa true kama Yesu atakaa ndani yetu, kwa sababu wivu wa Bwana utafanya atimie. Yaani Mungu ana wivu na maisha yetu kiasi kwamba analazimika kuvifanya baadhi ya vitu ambavyo kwa hali ya kawaida haiwezekani. Unajua kwa hali ya kawaida haiwezekani biashara isiwe na misukosuko. Kwa hali ya kawaida haiwezekani. Wangapi wanajua kwa hali ya kawaida haiwezekani? Wangapi wanajua kwa hali ya kawaida haiwezekani ndoa isiwe na misuguano? Kwa hali ya kawaida wangapi wanajua? Ila maandiko yanasema itawezekana kwa sababu wivu wa Bwana ndio utakaoyafanya haya. Kwa hiyo ndoa yangu nina uhakika itakuwa na furaha milele. Why? Kwa sababu sio mimi nitakayefanya, kwa sababu wivu wa Bwana ndio utakaofanya. Kwa sababu ananionea wivu sana kiasi kwamba anatamani muda wote ya kwamba ndoa yangu iwe na furaha, watoto wangu wawe na furaha, kanisa la Mungu liwe na furaha, biashara yako iwe na furaha, kampuni yako iwe na amani. Listen to me. Ana wivu kiasi kwamba anaweza kufanya hivyo. Huyu ni Mungu. Maandiko yanasema kwa sababu wivu wa Bwana, sio kwa sababu nina juhudi sana katika kuomba. You know, sometimes you can boost yourself. Unajua mimi naomba sana na ndio maana mambo yanaenda, nafunga sana ndio maana. No, maandiko yanasema kwa sababu wivu wa Bwana, sio kwa sababu ya juhudi zangu. Ila haiondoi nafasi yako ya kuomba, haiondoi nafasi yako ya kufunga. Pamoja na mambo yote, wivu wa Bwana ndio utakao yafanya haya. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Huyu aliyezaliwa ana kazi kubwa kwenye maisha yetu. Kwa mujibu wa Isaya sura ya 9 mstari wa 6, anasema huyu aliyezaliwa atakuwa mshauri wa nini? Namba 1 atakuwa nani? Mshauri. Namba 2, namba 3, namba 4. Now, when you umekaa chumbani kwako, ukiwa umekaa chumbani kwako, you take these names, you personalize it. I know that you are a wonderful counselor. Ni shauri za ajabu ambazo zitanifanya niwe wa ajabu kwenye ofisi. Nifanye kuwa wa ajabu kwenye ofisi. Kitu kinachokufanya kuwa wa ajabu ni wakati yeye anakushauri ushauri wa ajabu. Kwenye ndoa yako, yeye ni Mungu mwenye nguvu anayekuonea yoyote. Maana yake umeshindwa kumdhihirisha Mungu wako mwenye nguvu. Wangapi wamenielewa? Sema amen kama unanielewa. Baba wa milele, hakuna chochote kitakachokufa ambacho Mungu amenipa. Hakuna chochote. Hakuna chochote. Simama kwa miguu yako ukiwa unakiri majina haya, yakiri majina haya. Wewe ni wonderful counselor, wonderful counselor, wonderful counselor, wonderful counselor. Upo kwenye maisha yangu, mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu upo kwenye maisha yangu. Mshauri wa ajabu upo kwenye maisha yangu. Unishauri mambo ya ajabu. Unishauri mambo ya ajabu. Unishauri mambo ya ajabu kuhusu biashara yangu. Nishauri mambo ya ajabu kuhusu ndoa yangu. Nishauri mambo ya ajabu kuhusu huduma yangu. Wewe uliye mshauri wa ajabu, just confess those names. Ukiwa na ufahamu huo, confess those names, confess those names, confess those names. Paza sauti yako, wewe uliye mshauri wa ajabu, uliye Baba wa milele, uliye Mungu mwenye nguvu, Jeparias cabradiga hantos cabades les cabrante kebelida atos kebradias les cabranta kabalida atolia parandos kapate elebra katayakatiba andes ekida parados les cabrata kabarando setia parades les cabrata kabalandos katalaba es cabrata taliga bratea ejika tiata lege belatas ratos kebrante kebalades las kemante lebra kata makada rata kaparida antes cabrada jeketelia mante lebasa mshauri wa ajabu rende siata ejika brata kaparatos kabradia rapakata mante lebaladesha elembra katos kebredia tia paradas. Yeyote uliye mshauri kwa ushauri wa ajabu alijaa maajabu. Ikabrandes kaparades rates kabrada kata yante lebasa lebreketelia paradosha ezitalina mante lebrakata jeketeli mantalia bra eskabrata kabarada. Yeye aliye mshauri wa ajabu akakushauri kwa habari ya mwaka unaoendea. Jekeplatia mante lebada ezakatalia mante lebrada rakatala paria daske manta. Arise, O God, in my life. Ejakapalades kapa eleperadia katalabada. Kuna mahali ambapo ulimwacha mshauri wa ajabu akushauri kwa habari ya mahusiano, akushauri kwa habari ya ndoa yako, akushauri kwa habari ya maisha yako, akushauri kwa habari ya future yako. But today you have a chance. Una nafasi siku ya leo, mwambie Bwana, ninaomba ukanishauri, ninaomba ukanishauri. Rakate kemande lakabrakata kapalade jakatalagadagaba rakatakaba reketeliaba ezakapalada entalabasia rakatakaba entakabariada ezakabrada kataba ezakatalia kabalade ezekabrada katemete frekinida erimante vriga na mante replakate mante lebasia. Kuna mambo ambayo unayo ndani yako hautamani hata kumwambia mtu, hautamani hata kuzungumza na mtu, but you have a wonderful counselor. Lakini una mshauri wa ajabu ambaye anaweza akakushauri. Come on, ajetelimantai elebrina farina maseria elebrakataliama araketaliama. Mwambie Bwana lile jambo lako rasili arekina tagaba ezakabrade kataba etakabradiamanta erakataliama elebra katemeketeketekedia rakatagadagada rakatagadagadia rakatayaba. Kuna kesi ambazo unazo kwenye meza yako na unatamani Roho wa Bwana aingilie kati, aliye mshauri wa ajabu. Eleparagada ejakataliama elebrakatama erakatalaba. Arise, O God, arise, wonderful counselor. Elibrakata yamantea erapakata elabakadia erabakata erabakadia rate jaka rakata etakaka eribatekinaba elebrakatama. Mwambie Bwana kushauri. Raneke paladias rakata labadaba rakadabadaba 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 rakadabadaba. Kuna mahali ambapo kila wakati ambapo unajaribu kufanya mambo yako hayaendi, lakini Roho wa Bwana, lakini Yesu Kristo ambaye ni mshauri wa ajabu yuko na wewe. Come on. Jakapalegede lekebrakadagaba lakadagadigaba rakata. Wonderful counselor. Arebiakataha elebrakatamaha elebrakatamaha. A counselor who is full of wonders. Jibadagada erebiadagaba elebrakatama jakatikatia ereketeleba. Hiyo biashara unamhitaji mshauri wa ajabu. Eyakaparada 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 eyakaparada. Kuna mahali unatamani kwenda kwa mwaka 2025 na mshauri wa ajabu anaweza akakushauri. Aliatai alakatalaba elekatelekete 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 jakata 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 jakata. Kuna mambo ambayo na maamuzi ambayo kila ukiyafanya unakosea, kila ukiyafanya unakosea. Oh, wonderful counselor. Riamanta riamanta jakadagada rakadagada elakatakada. Arise jakata arakata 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 jakapa elebrakataba entakabalada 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 entakabalada. Jakata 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 rakata rakata. Wonderful counselor. Elepelakatakatia elekatelekete rakatiato eleketelepa entakapa entakapa entakapa. Arise, my God. Jaka.
Jakabaladaba, entakabaladaba, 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 jakata, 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 jakata. Mwaka 2025 uliye mshauri wa ajabu, rakata, yakapalada, jakata, take over, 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 jakapalade, rakata. Kuna mambo ambayo hauwezi ukafanya vizuri kama Roho wa Bwana, kama Yesu Kristo hata kushauri. Mwambie Bwana, ukanishauri, ukanishauri kwa mahusiano yale, ukanishauri kwa habari ya ndoa. Shakabaradaba, rakatakabalade, jakatalakatakaba, rakatakabalade, rakatakaba, rakatakaba, rakatakaba. Chukua nafasi kwenye maisha yangu, chukua nafasi kwenye ndoa yangu, chukua nafasi kwenye career yangu. Mwambie Bwana, take over in my career, take over in my office, rakata, and be my wonderful counselor. Lebrakataba, ukawe mshauri wa ajabu kwenye ofisi yangu, ukawe mshauri wa ajabu kwenye ndoa yangu. Jakada rekedaba ezia kaparia elepelina baratia ezatekema rakatakaba rakatakaba rakatakaba. Christmas ni kwa habari ya kumpokea mshauri wa ajabu, ni kwa habari ya kumpokea mshauri wa ajabu. Jagada rekatatata rakatatata rakatatata jakapalalabada rakadabadabada rakadabadabada rakadabadabadaba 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 rakadabadabada rakadabadabada rakadabadabada. Jaka Jakapaladias rakatakabara jakatalia mantelebasa rakataka prentekepe jakatalia brada katama rakataka mandelebasa. Kuna mahali ambapo adui zako wanakuonea, mwambie Baba Mungu mwenye nguvu, achilia nguvu zako, achilia nguvu zako. Kuna mahali ambapo ulikuwa huwezi kwenda kwa nguvu zako. Anaitwa Mighty God, anaitwa Mungu mwenye nguvu. Atakayezaliwa, maandiko yanasema ataitwa Mungu mwenye nguvu. Kuna mahali adui zako wanakuonea, wanaonea familia yako, wanaonea biashara yako, wanaonea ndoa yako. Arise, oh my God. Rakata ayakata, mwenye nguvu amka, ayakapalia. Wanakuonea kwa sababu wanafikiri hakuna wa kukutetea, hakuna wa kukusaidia. But today Arabia Gadash, kuna Mungu mwenye nguvu ambaye anaweza kukusaidia. Jakapeleka takafrekenata elekateleketea elekatekatia elekatekatia elekatekatia. Arise, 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 arise. Rekabarabalagadias. Rakadabayana makadeba ragada. Rakata lagadia, rakata kabada, rakata kapelatia, elepelika takafe, rakata kapedaba, rakata kapagada. Arise my God, rapeketeliaba. Kuna mahali hauwezi kwa nguvu zako, kuna vitu unajaribu peke yako lakini unashindwa. Mwambie Bwana, arise in me, arise in me, arise in me, arise in me, arise in me. Amka ndani yangu, uliye Mungu mwenye nguvu, amka kwenye biashara yangu, amka kwenye ndoa yangu, amka kwa watoto wangu. Rekabalagada, rekabalagadias, rakata, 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 yakapa, etaka, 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 rakata, ramashata, uliye Baba wa milele, amka leo, amka leo, amka leo, jakapalade, jakapalada. Kuna vitu unaanzisha vinakufa, mwambie Bwana, ayayayaya, leo ninakuja kwako uliye Bwana, uliye Baba wa milele, ayakapalada, chochote ambacho kinakufa kwenye maisha yangu, uliye Baba wa milele, leta wai, leta wai, leta wai, leta wai. Oishakapa lekete rakata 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 leria rakatakapa elekataka elekata elekatakadia elekata lebrakata jakapalada. Kuna watu ambao kila wakati biashara yako ikiendelea wanakuja kushambulia. Randekeba, randekeba, japapara. Pray in the name of Jesus. Japalagada, Jakatalabada, rakatakama, rakataka, ekaparadaba, ekaparadaba. Uliye mfalme wa amani, amani yako ikatawale. Mahali ambapo nilikuwa na frustration, mahali ambapo nilikosa guidance, let there be peace, let there be peace, let there be peace in my spirit, let there be peace. Ayaya, ayaya, jakara, jakadeba, rakadagaba, ekapakati, etutuashai, erepianaba, lakabradaba, lakatadaba, entakaparada, entakaparada, entakaparada. Shabadaba, aliye mfalme wa amani anaweza kutawala, anaweza kutawala, anaweza kutawala, anaweza kutawala. Japaradaba. Pray in the name of Jesus. Omba katika jina la Yesu. Jakaparada, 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 jakaparada. Kwenye biashara, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ofisi yangu, kwenye maisha yangu. Confusion zikaondoke, confusion zikaondoke, confusion. Jabara, rekatadada, rekatakabara, rakatakaba, lakatabarade, rakatakaba, rakatabaya. No confusion. Mwaka 2025, no confusion, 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 no confusion. Jakabades, Rapadias, Rakadebaradas, Rakati Paranos Kabaya, Leprakatama. He the God of peace, He the God of peace, He the God of peace, and the peace that surpasses all understanding shall garrison your mind in Christ Jesus. Rakata, na amani ipitayo amani na akili zote itatawala akili zenu. Japarada, Rakedias, Rakata, Jakapa, and the peace of God and the peace of Christ that surpasses all understanding shall garrison your mind in Christ Jesus, shall garrison your business, shall garrison everything that you have. Rakadaba, Ezabradias, Lakatayaba, Japeradias, Raneketelia Mantelaba, Rakatalaga Diana, Jakaparadaba, Rakatayaba. Yeyote ambaye alikuwa anaharibu kazi yako, alikuwa anaharibu biashara yako, alikuwa anaharibu watoto wako, right now, Japelegedegebregeda, Jakapaladaba, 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 Jakapariadaba, Pelandes Capradias, Jakapalada, Rakapalada, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani, Japelata, Jakatalaba, Reketepelada. Wewe ni baba yangu, kwa ajili yako, kwa ajili yangu leo ulikuja, kwa ajili yako. Japeladaba, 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 Rinanamate, Raketete, Raketete, Jakabaladaba, Rakatabalada, Rakatabalada, Repadagadaba, Jakatalabada, Lematariaba, Rakadabayadaba, Ekaramante, Ekantaliga, Erunanteliga, Rementiadaba, kwa ajili yangu, Retete, Ranamama, Reketete, Rakataba, Rakataba, Elaparada, Etaraba, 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 Jakaparadaba, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Serabadagaba, sema Yesu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu ulikuja, kwa ajili yangu ulikuja. Japaradaba, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mtoto amezaliwa. Jakatalaba, kwa ajili ya kazi yako mtoto amezaliwa, kwa ajili ya ndoa yako Yesu amezaliwa, kwa ajili ya biashara yako Yesu amezaliwa. Jalakata ratiana mante leperadagada baradaba jakatalika peredo eriba teliga fregina na bade libira barada ezika talida barada bayande erataka bayana, kwa ajili yako. Rakata, personalize it, personalize it. Jakata, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kazi yako. Japaras elabrakates lefrenia takaba rakata, for us, for us, for us. Arapa yaraba, a child is born, a child is born, a child is born. Japarenia taka raskebranama.
Kata. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Bwana asante. Kwa sababu ulikuja kwa ajili yangu, kwa sababu ulikuja kwa ajili yangu, kwa sababu ulikuja kwa ajili ya watoto wangu, kwa sababu ulikuja kwa ajili ya familia yangu, kwa sababu ulikuja kwa ajili ya biashara yangu. Ayepele matari, aliparagadirosa, alikabaladirosa, eriana namani, eriana namani, eriamanadaba, erimanadaba, eremedebelebela, shakatai, shakatai, repenekete, rakatakata, shakatea, rakata banana baba, rakata yagaba, rakadaba yadaba. For us, a child is born, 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 a child is born. Makarabasateba, lebrakatabarianos, lakabrada katamai. Paza sauti yako ya shukrani kwa Bwana. Mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Mwambie Yesu asante. Yakabaranama, yakamandele barados, lekabrede kes. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Kama neno la Bwana lilivyokuja kwenye maisha yako, kuanzia leo katika jina la Yesu, maisha yako yanaanza kukaa kwenye order. Nasema maisha yako yanaanza kukaa kwenye order. Nasema kama Yesu alivyokuja, maandiko yanasema na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Kazi ya ufalme ni kuleta order. Chochote ambacho kilikosa order kwenye maisha yako, from today receive order. Receive order. Receive order. Biashara ambayo ilikuwa haieleweki, nyumba ambayo ilikuwa haieleweki, mahusiano yaliyokuwa hayaeleweki, ndoa ambayo ilikuwa haieleweki, chochote kwenye maisha yako ambacho kilikuwa hakieleweki, from today receive order in the name of Jesus. Receive order in the name of Jesus. Afya yako ambayo ilikuwa haieleweki, kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai, receive order in the name of Jesus. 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 Kuanzia leo, yeyote aliyekuwa kwenye maisha yako, aliyekuwa analeta vitu vitoke kwenye order, anafanya vitu viwe disorganized, from today huyo mtu anaondoka katika jina la Yesu. Anaondoka kwenye ofisi yako, anaondoka kwenye kazi yako, anaondoka kwenye ndoa yako, anaondoka kwenye biashara yako, anaondoka kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kuanzia leo katika jina la Yesu, pokea neema ya kushauriwa na Bwana. Mshauri wa ajabu atakuwa kwenye maisha yako, atakushauri mambo ya ajabu katika jina la Yesu ali hai. Atakushauri kwa habari ya biashara yako kwa jina la Yesu. Atakushauri kwa habari ya ndoa yako kwa jina la Yesu. Atakushauri kwa habari ya familia yako katika jina la Yesu. Pokea neema ya ushauri kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea neema ya ushauri kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ali hai, chochote ambacho kilikamata maisha yako, chochote chenye nguvu ambacho kilimiliki maisha yako, umaskini ambao ulikukamata ukafanya lugha za kimaskini ziwe lugha zako, nyimbo za maskini ziwe nyimbo zako, maisha ya kimaskini yawe lugha yako, kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai, chochote chenye nguvu kinaondoka kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye ofisi yako, yoyote mwenye nguvu ambaye anayatesa maisha yako, anakuonea ofisini, anakutesa ofisini, kwa jina la Yesu aliye hai, by the ministry of the mighty God, huyo mwenye nguvu anaanguka leo kwa jina la Yesu aliye hai. Huyo mwenye nguvu anaanguka leo katika jina la Yesu. Magonjwa yenye nguvu leo yanapao. Nasema hivi, kila ugonjwa wa damu, kila ugonjwa wa mishipa na mifupa, ugonjwa wa namna yoyote ulio ndani au nje ya mwili wako, kila namna ya ulemavu, kila namna ya allergic disease, katika jina la Yesu aliye hai, from this moment onwards, katika jina la Yesu, hayo magonjwa yanapao, yanainama kwa jina la Yesu aliye hai, yanainama kwa jina la Yesu aliye hai. Kila magonjwa yanaondoka kwenye maisha yako, yanaondoka kwenye maisha yako, yanaondoka kwenye maisha yako, yanaondoka kwenye maisha yako, yanaondoka kwenye Maisha yako yanaondoka katika maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Kila hali ya kuanzisha vitu na kufa katika jina la Yesu, kupitia huduma ya Baba wa milele ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, kuanzia leo vyovyote utakavyovianzisha vitadumu katika jina la Yesu. Biashara utakayoanza itadumu katika jina la Yesu. Ndoa yako haitakufa katika jina la Yesu. Kuna watu walikwambia ya kwamba tutaona kama ndoa itaendelea, but today I'm standing here with the apostolic anointing. Katika jina la Yesu aliye hai, ndoa yako itasimama. Nasema biashara yako itasimama. Nasema career yako itasimama. Kama hakuna mtu kwenye familia yako ambaye maisha yake yamekuwa na relevant kwa muda mrefu, nasema maisha yako yanapokea relevance katika jina la Yesu aliye hai. Receive relevance in your generation. Receive relevance in your generation. Receive relevance in your office. Receive relevance in your life. Receive relevance from today in the name of Jesus. Katika jina la Yesu aliye hai. Kila hali ya vitu kufa kwa misimu na kufa kwa nyakati. Unaanza biashara miezi mitatu inakufa. Unaanza kazi miezi mitatu unafukuzwa. Unaanza hiki kinakufa. Kuanzia leo chochote ambacho shetani alikuwa anaua kwenye maisha yako hataua tena katika jina la Yesu. Nasema hataua tena katika jina la Yesu. Nasema hataua tena katika jina la Yesu. Nasema hataua tena katika jina la Yesu. Maisha yako yanajaa amani kuanzia leo. Pokea mafuriko ya amani. Pokea mafuriko ya kicheko. Pokea mafuriko ya tabasamu. Amani ipitayo akili zote itafunika maisha yako, itafunika kazi zako, itafunika familia yako, itafunika watoto wako, itafunika ndugu zako, itafunika jamaa yako. Hakuna mahali ambapo utakuwa na maswali, kitu gani hichi kitaendaje? Amani itajaa ndani yako. Nasema amani ya Kristo itakuongoza. Nasema amani itakuongoza. Amani itakufundisha. Amani itakuambia. Pokea amani ya Kristo kwa jina la Yesu. Pokea amani ya Kristo katika jina la Yesu. Una maswali mengi kuhusiana na mwaka unaoendea. Katika jina la Yesu pokea amani ya Kristo ndani yako. Amani inayokuambia mambo yote yako settled. Amani inayokuambia mambo yote yanaenda kufanyika. Amani inayokuambia biashara yako itatoboa. Amani inayokuambia familia yako itapita. Pokea amani katika jina la Yesu. Pokea amani katika jina la Yesu. Umebarikiwa kwa jina la Yesu. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Unapoadhimisha Christmas hii, Christmas hii itakuwa best kuliko Christmas zote zilizopita kwa jina la Yesu. Christmas ya leo itakuwa full of surprise katika jina la Yesu. Utakuwa surprise na zawadi. Utakuwa surprise na taarifa nzuri. Utakuwa surprise na baraka za Mungu. Utakuwa surprise na utakuwa connected na watu ambao ulipoteana nao muda mrefu. Pokea zawadi hiyo katika jina la Yesu. Watu wa maana wanakuja kwako leo katika jina la Yesu. You are blessed in the name of Jesus. You are blessed in the name of Jesus.